Za saizi mabibi na mabwana, bingwa wa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi. Kila siku tunazungumza juu ya uganga wa jadi, lakini sasa tunawaonyesha vifaa vinavyotumika katika uganga wa jadi. Mimi Dr. Imani Mandoto, kama ninavyokuambia, nina karama za kuweza kumshughulikia na kumtibia mtu yoyote anayesumbuliwa na mambo ya kichawi ambayo yuko nje ya mji au hayuko nilipo mimi. Kama uko nchi yoyote ile, hiki ndio aina ya kifaa tunachotumia kuweza kutuma nguvu za majini na mizimu kuja kukusaidia popote ulipo nchi yoyote. Kifaa hichi kinaitwa Nakaingo. Nakaingo Hembe ni kifaa ambacho kimetengenezwa kiasili na jadi katika mambo ya karama za majini na mizimu. Ieleweke, pembe hii unayoiona hii Nakaingo ni pembe ya mnyama anaitwa ng'ombe. Ng'ombe huyu ametumika siku ile ya tambiko. Ina maana kulifanyika tambiko kubwa, wakakusanyika waganga zaidi ya 200. Waganga hao walipokusanyika wakamshika sikio huyu ng'ombe na kumsemea maneno ya kimizimu kabla hajachinjwa. Wakati ule akiwa amelazwa, na akachinjwa, damu ya huyu ng'ombe ikatumika katika kafara ya majini na mizimu, na wakapewa majini wakaweza kutumia damu hiyo, ishara ya kumtumia ng'ombe huyu, na nyama yake ikawa ni chakula ya kuliwa siku ile na wale waganga wa kufurahia na kutambika mizimu. Kwa hiyo pembe hii ni ile pembe ya mkono wa kushoto ambayo waliokuwa wamemshika sikio wale waganga zaidi ya 50, zaidi ya 200 walikuwa wanatambika kwa kumwombea ng'ombe huyu kwamba akawe na baraka na nguvu. Hizi unazoona ni tunguli ambazo ni tunguli za nhoba ya uganga, ambazo tunguli hizi zina nguvu ya kuweza kumvuta jini yoyote wa kichawi popote pale alipo kwenye mwili wa mtu, hata ukiwa Marekani, ukiwa China, ukiwa Dubai, ukiwa Australia, ukiwa uko nchi zozote za Kiafrika, labda uko Kenya, uko Uganda, popote ulipo, upo Kongo, kokote pale, tukichukua jina lako la baba na la mama, lazima tuweze kupata mnyama, kama sio mbuzi kondoo, kama sio kondoo ni ng'ombe, kama sio ng'ombe ni ngamia, kulingana na shida ya mtu. Tunachokifanya, tukishamchinja yule mnyama, labda kama wewe unasumbuliwa na majini, upo ulipo, upo nchi yoyote, tunachokifanya ni kuchukua ile damu ya yule mnyama kuweka kwenye hivi vyungu unavyoviona. Chungu cha kwanza hichi kinawekwa damu, chungu cha pili hiki hapa kinawekwa damu, chungu cha tatu hichi hapa kinawekwa damu. Ikishawekwa hii damu, kunafanyika kafara za kiuganga, tunatambika, tunapiga nyanga, tunakuwa waganga zaidi ya 7, tunafanya hiyo tambiko. Lakini wakati huo kinachukuliwa kitambaa cheupe, kile kitambaa cheupe kama sanda, linaandikwa jina lako la baba na la mama na jina la ukoo wa kwenu, halafu linatumbukizwa katika pembe hii. Ikishatumbukizwa katika huu pembe ndani, lile jina lako linapokaa, hivi vyungu vinazunguluka hii pembe. Hapo tunafanya kafara zetu za mizimu, tunafanya kafara zetu za kimajini, tunamchinja yule mnyama. Kisha baada ya hapo damu yake baada ya kuwekwa kwenye vyungu hivi, damu nyingine inatumbukizwa ndani ya pembe hili. Ikishatumbukizwa ndani ya pembe hili ambapo panakuwa pana jina lako, sasa hapo ndo tunafanya mpituko na vingila vya kiuganga, tukiwa tunatia nia wale majini wenye nguvu, masharifu, wale majini wa uganga, mizuza, wakina Baharia, wakina Lungu, wakina Kaguru, wanakuja kwenye pembe hili, wanaingia humu ndani, wanachukua jina lako. Ina maana wanakuja kule ulipo wewe, nchi yoyote, sehemu ulipo. Wakisha kuwa wamekuja kwenye hiyo nchi uliokuwepo wewe, kuna maelekezo ninayokupa huko wewe uyafanye. Kwa kawaida tunakwambia uandae maji kwenye chombo. Ukishaandaa maji kwenye chombo, unachota mchanga wa kwenye pembe ya nyumba yako, unaweka ndani ya hayo maji, unaweka chumvi kidogo, sukari kidogo na unga wa sembe kidogo na udi 7, unazivunja vunja, unaweka kwenye hayo maji. Ukishaweka kwenye hayo maji, unayaweka chini ya uvungu wa kitanda chako ama pembeni ya mlango wa chumbani kwako. Ukishamaliza unakwenda kuoga yale maji. Ukishaoga yale maji tu, hao majini wanatoka kwenye pembe hii, wanakuja kuondoa kila aina ya balaa na jambo baya lililokuwepo kwenye mwili wako. Na watakapoweza kuiondoa vitu hivyo, watavileta, vitaingizwa humu ndani kwenye hii pembe. Ikishaingizwa ndani kwenye hii pembe, kutawaka moto mkubwa, ishara ya kuangamiza ule ubaya na uchawi na uadui uliokuwa nao, kwa sababu ndani ya pembe hii kunakuwa kunaishi yale majini ya mizimu, majini na mizimu yenye ya uganga ambayo ina nguvu. Wakina majini wale, wakina Mzuza, wakina Lungu, wakina Kaguru, wakina Mguminondo, wote wanakaa humu. Nguvu zao zikikusanyika humu zinakwenda kuangamiza kila aina ya uadui kulingana na jina la mtu lililowekwa humu. Kwa hiyo kama wewe unasumbuliwa na wachawi, wachawi wataangamizwa. Kama unasumbuliwa na majini, majini mabaya yataangamizwa. Kama una nuksi, una mikosi, mikosi yote itaangamizwa. Kama hauna mvuto, utapata mvuto. Kama bosi wako hakupendi, popote hata huko ulipo bosi wako utaona anaanza kubadilisha tabia na anaanza kukupenda, kwa sababu sisi tunafanya kafara kwenye pembe hii kwa muda wa siku 7 kukuondolea kila aina ya balaa, kila aina ya mikosi. Nilitaka nishare na wewe ili upate kujua. Chombo hichi kinaitwa Nakaingo. Nakaingo Hembe. Hichi ni kifaa cha mizimu ambacho kimetengenezwa na waganga wa kutoka Tanga Handeni kwa Msangazi. Kifaa hiki ni pembe ya mnyama anayeitwa ng'ombe.
Ng'ombe huyu ana pembe hii na ndio imetumika kuweza kutengeneza, na alichinjwa ng'ombe huyu kutolewa kafara kwenye mizimu na majini, na ndio maana pembe yake inakuwa ina nguvu ya kuweza kuvuta majini. Mimi Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asili ya Afrika Mashariki, nakwambia wewe usipate tabu popote ulipo, nchi yoyote, hata kama huna uwezo wa kunifikia mimi nilipo, naweza kukusaidia kwa kutumia nguvu ya upembe huu wa ng'ombe huyu aliyochinjwa siku ya tambiko, kuvuta uchawi, kuvuta majini, kuvuta nuksi, balaa na mikosi ambayo inayokusumbua, na ukaweza kufanikiwa katika mambo yako yoyote, katika mambo ya biashara, katika mambo yako ya kazi, katika mambo yako ya mapenzi, huko huko uliko, kwa kutumia pembe hii ya Nakaingo tunaweza kuondoa shida na matatizo uliyokuwa nayo. Naamini unakuwa umepata elimu ya kutosha na kujua Dr. Imani Mandoto anapokuambia utume jina lako la baba na la mama, maana yake anataka kuliweka hapa ili majini wanaoishi katika pembe hii ambazo nguvu zao ziko humu ndani, wale wakina Mzuza, wakina Mguminondo, wakina Lungu, wakina Kaguru, kuja kuruka kuja huko uliko kupitia jina lako ili kuja kuondoa shida na kukuepusha na balaa lolote linalokusumbua. Hata kama kuna watu wanakupangia vitu vibaya vya kukuangamiza, vitu vya kukuua, vitu vya kukukwamisha, tukitumia nguvu za majini hawa unaweza kuepushwa ukaishi kwa usalama na amani. Hata kama kuna watu unawadai pesa zako hawataki kukulipa, una bosi wako umemfanyia kazi hataki kukulipa, tukitumia nguvu hizi za majini kwa kafara ya ng'ombe, kwa kafara ya damu ya ngamia, kwa kafara ya mbuzi, kwa kafara ya kondoo, tunaweza kuwatuma majini hawa kuja kukusaidia nchi yoyote ulipo. Wewe uliokopo Kenya, uliokopo Rwanda, uliokopo Sweden, uliokopo Burundi, uliokopo United States of America, uliokopo huko nchi za Kiarabu, uliokopo popote ulipo, nchi yoyote, tunaweza kukusaidia. Nipigie mimi mawasiliano Dr. Imani Mandoto kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu, uendelee kulike video yetu, bonyeza hiyo alama hapo ya kidole hichi cha like ili tuweze kuwafikia watu wengi, ili waweze kupata mafunzo kama haya, waweze kujua kwamba kuna namna ya kusaidiwa huko huko waliko kupitia kafara za uganga na Dr. Imani Mandoto. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.